And there are 5 questions in our closing of our introduction I would like to present to you to think about, to contemplate, to pray over, for leadership of churches to gather together and talk about related to this subject.
Kuna vitu vitano ambavyo viko katika hii mafundisho ambayo tuko nayo, navyo nitavigusia, lakini hivyo vitu viko kama vile ni kutujuzi au kutukumbusha sisi wa Kristo, sisi watumishi. Ni muda sasa wa kujileta kuwa fasi moja, ni muda wa kuungana ili tuone nini ambao tunaweza kufanya kenye kinaweza kusaidia taifa au kenye kinaweza kusaidia kwa hii wakati ambao tuko ndani.
Question number 1 for the individual Christian and for the corporate church. What will be different for us as frontline workers now and when we start to gather again?
Swali ya kwanza ni kama kwa wale wanaotumika wa mbele kwenye mstari, wale ambao wako mbeleni kwa mstari wa kwanza kama vile watumishi na wajakazi. Ni nini ambao inajitokeza wakati ya wale wahuduma na ambao na nyinyi na sisi ambao tunaowahudumia? Ni relasio gani? Nini ni mahusiano gani ambayo iko kati yao, kati ya watumishi na Wakristo, au kati ya wale wahudumu wanaohudumia na wahudumu wenyewe?
Secondly, what sacrifices have we realized we need to make in order to minister to those around us who are sick with sin and those who are carriers but may not recognize the symptoms?
Kitu cha pili ni nini ambayo, hatua gani ambayo tunakamata ili tuweze kusaidia wale wandugu ambao wamepotoka katika neno, ambao wanatuzunguka katika hii dunia, ambao wako katika duniani. Nini ambao tunaweza kufanya ili waweze kusaidiwa au tuweze kuwafikia?
Thirdly, how will we view our priorities, our values differently in light of this change?
Kitu cha tatu, namna gani tunaweza weka mtazamo au tunaweza nini ambayo tunaweza wakati tunaweka maisha yetu hadharani, nini ambayo inaweza kuwa ni ushuhuda au nini ambayo tunaweza kuangalia ambayo inaweza kututia moyo, ambao inaweza sema hii iko utofauti ambao watatuona hako na wale wengine wenyewe hawajaamini.
Fourthly, what will we as Christ's frontline workers be willing to resist and sacrifice to fulfill our heavenly marching orders?
Na kitu cha nne ni kwa wale watu ambao wako kwa mstari wa mbele ambao wanatumika. Nini ambao tutatumika? Tutafanya sawa vile tutafanya sacrifice gani ili tuweze kufikia lengo ya kujisacrifice au ya masumbuko au ya kutoa kitu fulani ambao ya kuonyesha kwamba tungali katika msimamo au tungali tunatetea Yesu Kristo ambaye ni yeye baba wa taifa.
Fifthly and finally, what will we be willing to risk, and will we be willing to risk death if required in order to see others come to the saving knowledge of Jesus Christ?
Na kitu cha tano na ndicho cha mwisho ni nini ambayo tunaweza kufanya tunapoona hatari inaweza kujitokeza ili watu wasikufe katika dhambi, na ili tuweze kuwasaidia ili nao waweze kuwa mmojawapo ambao wameokoka na wanatumikia Mungu na kumwamini Mungu kwa kweli na kwa haki.
Now, I know some of you are asking a question because even as I was writing this and preparing this, I was asking myself the same question. What in the world is encouraging about what you just said?
Na ninajua watu wengi wanajiswali, na sisi pia, hata na mimi nilikuwa niko najiswali, samahani, na mimi pia nilikuwa niko najiswali, na vile vile wengine nao wako wanajiswali, nini ambayo itajitokeza tunapofanya hii kazi, nini ambayo nani atatutia moyo au nani atatuencourage?
Well, one of the encouraging things that as Christ's frontline workers, because you have received the vaccination already, you never are in jeopardy of becoming contaminated with the sin virus.
Kitu cha kwanza ambacho kitakutia moyo au ambacho kitakuankuraje ni kusema kwamba ni Yesu Kristo. Kitu cha kuankuraje wale ambao wako kumstari wa mbele ambao wanatumikia Mungu ni kujua kwamba Yesu Kristo tayari wewe ulishaka kupokea ile vaccine ambayo iko ndani mwako, haitakuwaka expire, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe uko unatumikia.
In other words, what I'm saying is you never have to worry about being infected with the penalty of sin again, being controlled by the power of sin again, and you can look forward to being free from the presence of sin in the future glory.
Na kitu kingine ningelisema hivi, hauhitaji kuhofia zambi tena, au hauhitaji kuogopa zambi zaidi, lakini unahitaji kujua kwamba wewe umeokombolewa na umeokoka na umekwisha kupata vaccine. So, kwa hivi ni muda wako wa kuendelea mbele ili uweze kujiepusha na hali ya zambi ambayo inaweza kukupata kule mbele.
But the fact that we are free from contamination and condemnation doesn't mean as we go forward as frontline workers, sharing the good news of the gospel, making disciples, being ambassadors of Jesus Christ with the message of reconciliation, that does not mean that we are free from suffering and inconveniences.
Ni kweli tunajua tumempokea Yesu Kristo na tunachangia neno la Mungu na watu wengine na kufanya hizi kazi zote ambazo tunaweza kufanya. Hiyo bado haijamaanisha ya kwamba hauwezi kupitia shida. Ni kusema umeokoka, ni kusema umemfuata Yesu Kristo, ni kusema umemtumikia, si kwamba imemaanisha kwamba hauwezi tena kukutanana na shida. Hapana, lazima ukutanane na shida.
Therefore, our purpose this morning in this message is to call the true Christian, may I emphasize, true Christian,
Kwa hivi mahubiri yetu ya leo au shauri letu la leo ni kwa wale ambao ni Wakristo wa kweli na wa haki.
to be encouraged in a sea of fear.
Kwa wale ambao Wakristo wa kweli na wa haki, tunaleta kuwatia moyo au kuwankuraje katika ile hali ya zoruba ambao wanakutanana nayo katika safari ya kuenda mbinguni. Ile zoruba ambao wanakutanana nayo ambao inaleta woga kwa ajili ya maisha yao, ni kuankuraje au ni kuwatia moyo ili waweze kuendelea mbele.
And 2 Corinthians chapter 4, verse 16 to 18 provides for us three mindsets to remain in order to remain encouraged in a sea of fear.
Na neno la Mungu liko linatuambia ndani ya kitabu cha Petro au Biblia inasema ya hivi, kuna vitu ambavyo vinatusaidia vya kutuwezesha kututia moyo wakati tunapotumika hii kazi ya Mungu au wakati tunapokutanana na zile shida mbalimbali.
The first mindset, and let me give you the 3 points and then we'll come back and look at each one individually. The first mindset is the validation that is needed in a sea of fear is to value spiritual strength over physical strength.
Kitu kya kutambulishwa au kenye kinatambulishwa ya kwamba uko Mkristo ni ile kujua valere yako ya kiroho na valere yako ya kimwili, au umuhimu wa maisha yako ya kiroho na umuhimu wa maisha yako ya kimwili pia.
The second mindset to remain encouraged in the sea of fear is this. The vindication that is needed in a sea of fear is to value the future over the past and the present.
Kitu cha pili ambacho tutaweza kukujuzi au kuzungumzia au kukujulisha ni kuanza kuhesabu maisha yako ambao ulioipitia ndani hapo zamani na maisha ambao uko nayapitia au maisha ambao umepitia mbeleni au maisha ambao iko inakuja hapo mbele.
And the third mindset to remain encouraged in a sea of fear is this. The vision that is needed in a sea of fear is to value eternal things over temporal things.
Kitu cha tatu ambacho kitakuwa kya kuangalia ni kuangalia kitu gani ambao inaleta uzima wa milele kuliko kuangalia kitu ambacho kinaleta kifo au kinaleta maisha isiyokuwa ya uzima wa milele.
A little background is necessary here, and I'll just give you a brief introduction on the background. 2 Corinthians is a book written by Paul the Apostle with the emphasis of telling and reminding us that New Covenant ministry, gospel ministry, is a ministry of suffering.
Kitu ambao ninaweza kuwajuzi ni kusema tunarudia kwa ile kupenti yetu, shabaha ambayo ilituma Paulo anaandika hii Wakorinto wa pili ilikuwa ni shabaha ya kujua kwamba watu ilikuwa ni kujuzi au kukumbusha watu ya kwamba kuna hali ya mateso ambayo itapita au ambayo tutakayoipitia, kuna hali ambayo itakuwa magumu. Alafu alipenda kuamsha dhamiri za watu au mafikiri ya watu waweze kuelewa nini ambayo itakayojitokeza katika siku zijazo.
Contrary to what some are teaching via television and books that are written in Christian bookstore, New Covenant ministry, New Testament ministry, the advancement of the gospel by the frontline workers of Jesus Christ does not lead to your best life now.
Kwa wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kuma televizio, wanafanya kazi ya Mungu kuma mahali mbalimbali, ambao ni watu wabaya, ni wahubiri wa uongo. Wengi wanafanya ile mahubiri ya uongo kuma TV, wengi wanafanya ile mahubiri ya uongo katika habari za newspaper au mabitu ya kumakatasi, na wengi wanafanya njama za kila aina ambazo hazitusaidie kwa sasa.
New Covenant ministry, gospel ministry, is not a ministry where you can name it and claim it, blab it and grab it, call it and you haul it, and have everything you want the way you want it here and now.
Hii kazi ya hudumu au kazi ya kuhudumia Mungu kwa kweli na kwa haki haiko ile fasi ambayo utajikamata vile unataka, haiko ile fasi ambayo utahubiri au utakamata unaleta kaka yako au dada yako unamwambia oh, kuya hapa tujigunjie kwa hii. Hapana, haiko njo ile, haiko njo siku hizi au haiko njo ile mahubiri ambayo iko.
New Covenant ministry is not a ministry. It is not a life. It is not a lifestyle where there are no pain, there is no suffering, there are no inconveniences, everything goes your way, and that you are just happy all the day long, skipping down the trail.
Hii sio maisha ya kuambia mtu naona mu Yesu hamuna kuteseka, mu Yesu muna raha, mu Yesu sijui muna nini. Haiko njo muda, hapana. Hii ni muda ya kujua kwamba hata hautakaa chini kukwambia kwamba hautateswa. Hiyo ni bongo mtupu.
It is a ministry of suffering. It is a ministry of inconvenience. It's a ministry that in this nasty here and now, living in a sin-cursed world full of sinful people who do not know Jesus Christ, you and I may suffer.
Ni muda ambayo watu tunapitia, ni muda ambao kuna hali ngumu ambayo tutapitia nao, maana tunaishi katika wale watu ambao hawajue Mungu, wanatenda dhambi usiku kama vile mchana, hawaogope Mungu. Na hiyo yote sisi ambao tunaamini, tunapokutanana na wale watu, wale watu wanatuma, tunasikia kuna mateso ambao tuko ndani, maana hawamjue Mungu na wamuogope Mungu.
So you may be asking, how do I know that's what the book is all about? Well, let me just give you a brief survey of the book leading up to our text in chapter 4. Can I do that? Can I do that this morning? Turn with me to chapter 1 of 2 Corinthians, and let's see what the author of the book tells you about the book and what he's writing.
Wengi wanaweza kusema Nini hiyo unaweza kutujuzi hiyo ambao uko unatujuzi au hii ambao uko unatuambia itawezaje kujitokeza ama iko vipi, iko namna gani hii kitu kujitokeza au inaweza wezekana namna gani? Kuna mahali ambapo ninaweza kusoma ili niwapatie ma example mu Biblia ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Turn with me to chapter 1 of 2 Corinthians, starting with verse 3 through 7.
Tutasoma ile Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari wa kwanza na mpaka 7 yake.
It reads as follows: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort with which we are ourselves are comforted by God. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation abounds through Christ. Now, if we are afflicted, it is for your consolation and salvation, which is effective for enduring the same sufferings which you also suffer. Or if we are comforted, it is for your consolation and salvation. And our hope for you is steadfast, because we know that as you are partakers of the suffering, so also you will partake of the consolation.
Ni hiyo neno la Mungu limesema ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ile sura ya 3 mstari Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mpaka na kuendelea 7 yake. Ndio hivyo neno la Mungu liko linasema. Wewe mwenyewe ambao uko unatuosha, ambao unatuona, ni hiyo ndio verses ambao utasoma na utasikia vile mateso iko inapata watu walikuwa katika neno zamani, na mpaka hivi ni kusema na sisi tunapaswa kukutanana na mateso.
So right off the bat, Paul tells you this book is going to be about suffering and comfort, suffering and comfort, comfort and suffering, and that the same suffering that he faces and that Christ faces, we who are followers of Christ are going to suffer, but the same comfort that God comforted Paul with and comfort Christ with, we're going to be comforted with, so that we may comfort others who are facing the same sufferings we're suffering for Christ's sake.
Na hii ni Biblia, hii kitabu ni kitabu ambao inatuonyesha vile watu watapita mumateso, lakini tutafarijiwa. Unapita mumateso tena unafarijiwa, unakutanana na mateso tena unatiwa nguvu, unakutanana na masemi ya kukuvunja moyo tena unatiwa nguvu. Hii yote inaonyesha ya kwamba kuna yule ambaye anatutia nguvu na si mwingine ni Yesu Kristo. Na kama sisi tutapita katika mateso, ni kwamba sisi tutavumilia ili tuweze kukutanana na wale wengine ambao wamevunjika mioyo, ili tuweze kuwatia moyo au tuweze kuwatunza mioyo ambazo zilizovunjika kwa ajili yao.
Okay, Pastor Clay, I got that. You got any more? I'm glad you asked. Go to chapter 2, verse 12.
Oh, pasa sasa hivi vitawezekana. Uende kusura yake ya pili, chapter what?
2, verse 12.
Sura ya pili mstari wake ule wa 12 mwa ile wa Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wake wa 12.
He says in chapter 2, verse 12, furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel, and a door was opened to me by the Lord. Notice what he's doing. He's going to preach Christ's gospel, and as a result of preaching Christ's gospel and living out that gospel, he's going to suffer, and all who do that will suffer. He goes on in verse 13 to say this: I had no rest in my spirit because I did not find Titus, my brother, but taking my leave of them, I departed to Macedonia. Verse 14, now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ and through us diffuses the fragrance, sounds like a frontline worker, the fragrance of his knowledge in every place. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. To the one we are the aroma of death leading to death, and to the other we are the aroma of life leading to life. And who is sufficient for these things?
Hiyo ni neno ambalo liko mu Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wake wa 12 mpaka wa 14. Ndio iko inasema, basi wakati nilipofika Troa kwa ajili ya habari njema ya Kristo, na mlango ulifunguliwa katika Bwana. 13 Sikupata kilitulizo moyo mwanguni, Kwa sababu sikuona Tito ndugu yangu, lakini niligangana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Lakini asante kwa Mungu, ile ndiyo 14 yake, asante kwa Mungu anayetushindisha sisi siku zote katika Kristo na kuonyesha kwa sisi harufu ya kumjua yeye katika kila pahali. Amen.
Where does the sufficiency come from? Where does the strength come from? Where does the power come from? Where does the identification come from? That leads us to chapter 3, verse 5, 6.
Nguvu yetu iko wapi? Ni kusoma ile mstari wake wa 3 na kuendelea. Mule njo muko nguvu zetu, mule njo muko uwezo wetu, mule njo muko hali ya kutufariji.
He says, and it says as follows, not that we are sufficient of ourselves. Remember, the question is, who is sufficient for these things? Paul's response is, the sufficiency is not in us. The strength is not in us and ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God, who also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life.
Ndiyo neno lilikuwa linasema uwezo wetu itatoka wapi? Paulo alikuwa anaonyesha kwamba uwezo au kutiwa moyo, kutiwa nguvu haitokani na sisi, lakini inatokana na ule Kristo ambaye ana nguvu, ambaye ana uwezo, ambaye ana mamlaka. Umo ndimo ambaye yeye ndio ana ufariji, ndiye anatutia nguvu, ndio anatutia moyo. Ni Yesu Kristo peke yake.
Now, Paul, you got to get the context. Paul is talking about suffering in the fulfillment of advancing the new covenant ministry, excuse me, of sharing the gospel, of winning people to Jesus Christ, and that everybody would not respond because some would see it as good news, some will see it as a stumbling block, some would see it as a lie, some will see it as fake news, and you might suffer as a result of sharing the good news of the gospel and fulfilling new covenant ministry.
Paulo iko anazungumza haya maneno maana alijua ya kwamba kuna hali ambao ya mateso tutakayoifikia ndani. Kuna mahali ambapo tutakuya kuzungumzia maneno, kuna mahali ambapo alielewa ya kwamba kuna mahali ambapo tutahubiri au kuna mahali ambapo hatutahubiri, kuna mahali tutaomba, kuna mahali tutakutanana na changamoto katika hii hali ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Hiyo ni Paulo alipokuwa iko na alikuwa akijiandaa, naye alipitia katika hizi hali, na njoo sasa akaandika hii kitabu ili aweze kutujuzi nini ambayo tutakapopitia au nini ambayo itakapotupata.
Now, here's the implication. If God is sufficient to console you, to strengthen you, to encourage you when you are suffering for his sake, how much more is God able to comfort you, to encourage you, to sustain you when you are suffering just because you are being inconvenienced, because you're not getting all the things you're used to because of a little virus?
Mara ngapi ikiwa Mungu anatosha katika maisha yetu, ikiwa Mungu ni mwenye nguvu, ikiwa ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, mara ngapi tutakapopitia katika hizi shida, tutakapopitia katika hizi hali zisizowezekana, mara ngapi atatusaidia, atatupigania ili aweze kututia nguvu katika maisha ya Kristo ambayo tuko tunapitia ndani.
How much more is God able to sustain us when we are inconvenient and we lose our jobs, or our money gets funny, or you get sick, or you can't go eat at your favorite restaurant the way you used to eat at your favorite restaurant. You can't go to the gym like you used to go to the gym. You can't go to the park like you used to go to the park. If we can't handle that little stuff, how do we handle being frontline workers suffering for the gospel of Jesus Christ?
So ikiwa Mungu muweza, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye ana uwezo na mamlaka, anaweza weza kutusimamisha na kutaka na kutusimamisha katika kuhubiri neno la Mungu, mara ngapi hataweza kutushindania katika hizi hali ambazo tuko ndani, hali ambazo hatuwezi enda tena kujim au fasi ya kufanya mazoezi, hatuwezi enda tena kukazi, Kazi imekufa, kila kitu kimekufa, kila kitu kimeharibika. Hawezi enda tena kukula ku restaurant ambao restaurant kwenye unapendaka kukula, hawezi kwenda kuikala mahali fulani utumie chakula. Mara ngapi huyu Mungu ambaye tunamtumikia usiku na mchana hawezi kusimama pamoja nasi na kutupigania na kutusimamisha na kutuwezesha?
Here's the second implication. We're still in introduction. We may not even get through all this today. Just an introduction. Here's the second implication. If God is sufficient to console us, to strengthen us, and sustain us when we are suffering for his sake, the only ones who will ever experience that sufficiency are the ones who are suffering for the gospel's sake. The problem for many of us is that God is not providing the sufficiency and consolation and sustaining power you need because you are too tied to this world, and that sufficiency and strength is tied to the advancement of the new covenant ministry and the gospel.
Na ikiwa yeye anaweza kutuwezesha na ni Mungu muweza yote, na yeye anaweza kusimama na kutuwezesha wakati tuko tunahubiri Injili, ni yeye peke yake. Shida ambayo iko tu moja ambayo inajitokeza ni wakati tunapokutanana na shida, tunakutana na mahubiri za kutuvunja moyo na tunaweka matumaini yetu katika vitu visivyo vya kuleta uzima na vinatuvunja moyo. Alafu hapo ndio unakutana tunakosa equilibre au tunakosa cha kufanya au tunakosa kitu cha kutumainia, na unakutana shida inakuwa juu ya shida.
When you get time, go home and read Matthew chapter 6, and there's so many other scriptures I can refer to. We don't have time. There is nowhere in scripture, please come close, please come close, draw close to your cameras and your cell phones and your iPads. There is nowhere in scripture where God has promised to sustain you when you are worshiping other gods.
Sikiliza, sikiliza mpendwa, kuja karibu, kuja karibu, ambao uko ku television, ambayo uko kwenye simu na ambao uko katika iPad yako, kuja karibu kama uko unatusikia. Hakuna kitu ambacho Mungu ataweza kukufanyizia, hakuna intervention Mungu atafanya, hakuna uwezekanavyo Mungu atafanya ikiwa unaabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Israeli. Hakuna kenye atakufanyizia.
There is nowhere in scripture where God has promised to allow you to experience the sustaining, sufficient comfort and power of God when you love other things more than you love him.
Hakuna mwelekezo au hakuna Biblia au verse ambayo au verses ambazo utasoma ile ambayo ahadi Mungu alikuandalia mu Biblia, ile ambayo alikuambia nitakubariki, nitakuinua, nitakufanya hivi, nitakufanya kichwa. Hakuna ahadi yenye atatimiza ikiwa unaomba Mungu mwingine. Bongo.
His grace is sufficient when you are suffering for his sake, not when you are inconvenienced because you can't watch your favorite basketball team, you can't watch your favorite baseball team, you can't watch your favorite show on television, you can't go to your favorite restaurant. He does not promise to sustain you when you are seeking first the kingdom of this world, only when you are seeking first the kingdom of God and his righteousness.
Mungu hata kusaidia. Hakuna jinsi atajitokeza kwa ajili ya maisha yako ili akusaidie na ungali mwa ile hali ya kutafuta, aiwa, mimi nataka kwenda kwa restaurant fulani, mimi nataka enda kutumia kapombe, mimi nataka enda kuvuta kasigareti, mimi nataka enda kufanya. Hakuna siku Mungu atajitokeza mu vyako, wewe utatumikia wa Mungu wawili, haitawezekana.
See, we live in an American culture of churchianity, not Christianity, churchianity, where people want to use God when they want to use God, want to have God be good to them when they want God to be good to him, but they sell him out Monday through Saturday and then come into church wearing their Halloween costume, wearing churchianity, thinking that God don't see and that you can play peekaboo with God.
Hiyo ndiyo shida zaidi kwa hizi kanisa zetu za huku Marekani, au kwa hizi siku za mwisho, hizi siku ambazo tuko nazo. Watu wa shida, watu wako na shida, maana wanakamata Mungu, wanataka kumtumia Mungu kama vile wanataka. Anataka aende kukalaba, anataka aende kufanya kitu fulani, aweze kuweka Mungu pamoja na mambo mengine, awende kwanza kufanya kazi zake na kutumia akili yake ili Mungu aweze kumukuya wa mwisho. Hiyo haitawezekana kwa kanisa za leo au kwa makanisa ambazo ziko zinachupuka chupuka.
Therefore, the encouragement that I want to offer this morning from the scriptures and the encouragement that the scripture offers us is only relevant, will only be true, will only apply to those who are frontline workers in advancing New Covenant ministry.
Kitu ambayo itatusaidia, ambayo inaweza tuma Mungu anajibu maombi yetu, ni kwa muda ambao unajiweka utayari, unajiweka uwakifu kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kutumika kwa kweli na kwa haki. Hapo utaona Mungu anatimiza zile ahadi ambazo alizokuahidi.
And it is a ministry, it is a life, it is a lifestyle of sacrifice, suffering, and service.
Kuna maisha au kuna huduma, utumishi au huduma ambayo ni maisha utapitia ndani ya mateso kusudi uweze kufikia hatua yako au uweze kufikia success yako.
So let's look at these three mindsets that help us to remain encouraged in a sea or a season of fear.
Na ndiyo maana lengo letu la leo au teme yetu ya leo ni kuencourage au ni kuwatia wale wa ndugu katika Kristo, kuwatia moyo wakati wanapokutanana na vibambazi vya maisha au wakati wanapokutanana na zoruba katika hali ya maisha ya Kikristo, ni kuwaweza kuwatia moyo. Hiyo ndiyo tema ambayo tuko tunazungumzia.
The first mindset is this: the validation that is needed in a sea of fear is to value spiritual strength over physical strength.
Kitu cha kwanza ambao tumezungumzia ni kuangalia au ni kufanya, samahani, ni kufanya evaluation kwa French, ni kufanya evaluation au ni kuangalia uutu wako wa kiroho kyako kia ndani na kiroho na kimwili pia vile kinaendelea.
Look at chapter 4, 2 Corinthians, verse 16. 2 Corinthians chapter 4, verse 16 says this: therefore, based on everything we just took you through, and I just took you through a brief summary of the first three chapters, therefore, we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day.
Sura yake ona kwa Wakorinto wa kwanza wa pili sura 4:16 yake ndio iko inasema, kwa sababu hii hatulegei, lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa upya kila siku.
See, dear brothers and sisters, we are living in a sea of fear, and we're living in a season of fear propagated by the media and the reality that death is a reality, and this virus has put death on the frontal lobe of people's mind in a way that we have gotten so comfortable and have so entertained by entertainment that we didn't think about death until death showed up on our doorstep.
Sikiliza ndugu mpendwa ambao unatufuata, kitu ambao tuko tunazungumzia hizi siku tunaishi katika maisha ya hatari au katika maisha ya oga. Kwa wale ambao wako kumstari wa mbele au wale ambao wako kumstari wa mbele wanajua hali ya maisha ambao iko kwa hizi siku, ambayo ni siku za kutishiwa na maisha ambayo tuko tunayapitia.
Because people are hearing about death on our news cycle 24 hours a day, 7 days a week. They're dreaming about death. They're meditating about death. That death is just knocking them over like bowling pins in a bowling alley. Death, death, death. And people are scared because they are not ready to face death.
That's right, that's right. Kitu ambayo inasumbua watu kwa hizi siku ni sababu watu wote, kwa wale ambao kwenye mstari wa mbele au kwa watu ambao wanaishi maisha ya leo, kitu ambao kinasumbua watu, watu wanafikiri sana kukufa, wanafikiri sana kupoteza maisha, wanafikiri sana juu ya maisha yao, na wameanza kulota. Na hata mtu analota amekufa, mtu analota na makorona zimeingia. Hii ndiyo kitu imebomoa na imeharibu watu, wamekosa kumtegemea Mungu na kuwazia au kutumikia Mungu na kuwaza juu ya Mungu.
But for Paul and for all those who have the right mindset about New Covenant ministry and are frontline workers, death is not something to fear. Death is something we can look forward to, because to be absent from the body is to be present with the Lord.
Na ndiyo maana Paulo anasema hivi katika hii hali ya maisha ambao tuko ndani, yeye alikuwa ameitambua, alikuwa ameiona. Na ndiyo maana sisi ambao tuko kwa hii leo tunaanza kuishi, hatuwezi kuwa na uoga juu ya kifo ambacho kiko kwa leo au kifo ambacho kinaweza kupatikana kwa sisi.
Now, please don't mishear me and misunderstand me, because I understand that everybody listening is not being illuminated by the Spirit as I'm talking. There's some natural thinking people out there. There's some natural rationalizing people. I'm not telling you to go out and run in front of cars, jump off roofs, and knock yourself out and shoot yourself in the head.
Sikiliza, kuna vitu wengi ambao wananisikia na saa zingine watakuwa hawanifuate vizuri, maana siletea hao maneno ya kuwaambia kwamba wanaweza enda kutumia kitu fulani au wanaweza kufanya kitu fulani kia kuwafurahisha, lakini hii ambao ni kuwaongea, hiyo ndiyo ukweli.
The believer, the true believer, the frontline worker does not lose heart, even though they know the outward man is perishing. We do not fear death, because when you have the right mindset, you know that Jesus has already told you, Paul has already told you, Peter has already told you, we die daily. This physical body that we live in is not meant to live forever.
Kitu ambayo tungeliwajulisha au tungelipenda watu waelewe kwa sisi ambao tuko hapo mbele au kwa wale ambao tunatumika, ambao wanatumika mbele, ni kuelewa ya kwamba hii kifo haiwezi kutushitua au haiwezi kutuletea changamoto au ituogopeshe, maana Paulo alizungumzia, Petro alizungumzia, Yohana alizungumzia, manabii walizungumzia, Mungu mwenyewe alizungumzia, Yesu Kristo akakuja akaizungumzia, na sisi pia tuko tunaizungumzia. Kwa hivi kifo haina nguvu, maana sisi kama tunaishi sahihi tunajua kwamba mwili ni lazima ikufe, maana hii haitatupa uzima wa milele, lakini mwenye anatupa uzima wa milele ni Yesu Kristo. Kwa hivi tukikufa haina shida.
This is in reference to New Covenant ministry, which is a paradigm for the Christian life on earth. The phrase lose heart is a strong term which refers to abandoning oneself to cowardly surrender. This is how we are to respond to life, pain, trials, troubles, fears, and suffering. The task or assignment of ministering the New Covenant ministry is a noble task, and we look forward to death. We do not fear death as a result of fulfilling that ministry.
Kwa hivi ile 17 yake ndio iko inasema hivi, kwa sababu mateso yetu mepesi yaliyo kwa dakika tu yanakufanyia utukufu kwa milele unaozidi mwingine sana, kwa sababu hatuangalie vitu vinavyoonekana, lakini vitu visivyoonekana, kwa sababu vitu hivyo vinavyoonekana ni vya saa kidogo tu, lakini vitu visivyoonekana ni vya milele.
In other words, the Christian does not lose heart because the outward man is perishing.
Kitu ingine tunaweza kuzungumzia, sisi hatutapoteza matumaini kwa sababu dunia imepoteza au imepotea au imeharibika au kwa sababu wamemumaliza, walimuua Yesu Kristo. Sisi hatutapoteza matumaini. Kwa hiyo
The physical body, that which you spend all that money to put all that makeup on and cologne on, I got bad news for you. It's decaying, it's rotting, it's getting older, stuff is not working the way it used to work, and you can exercise it all you want, but it is decaying, and one day it will decay so much it will die.
nina habari nzuri kwenu.
Hii ambayo nitakuwa kama vile ni ka movie au ka video ambayo iko inajitokeza au ambayo iko ya ambayo hii ambayo inastope kila kitu. Hauwezi ukaenda kufasi fulani ya kukulia, hauwezi enda kuenjoy, hauwezi enda kufanya kitu yoyote, kila kitu kimekuwa bloqué, kila kitu kyote kimesimama. Lakini kitu moya, habari moya ujue ya mzuri, hii yote itapita.
But one of the things you might miss because you don't really understand the background and context is this. The text is referring to the normal aging process of all people experience, but with the added emphasis that his lifestyle, the lifestyle of advancing the gospel in the face of opposition, the lifestyle of sharing the good news and suffering as a result of sharing that good news advances the process.
Kitu ambao utajua ni kuandaa au ni kuangalia vile unaweza kuchangia neno la Mungu na watu wengine. Hiyo ndiyo inaweza kuwa awamu yako ya kuendelesha mbele.
Just like Paul, just like all Christians who have come before us, just like Christians in third world countries, we, like Paul and like Jesus, should be wearing ourselves out, living out this ministry. This was the essence of life for him and should be for all true believers and Christians.
Hiyo ni Paulo ambao iko anazungumuza wakati alipoona haya yote, anaonyesha kwamba hii yote yatapitwa au itapata Wakristo na watapitia hiyo yote, lakini kwa mwisho watakuya kufikia kikomo ya ushindi.
The emphasis here is that Christians are to give sacrificial service, present their bodies, Romans chapter 12, verse 1, as living sacrifices. And as we do that, and as God leads us in triumph through all situations, as we diffuse the good news of the gospel, the pace, the effort, the service, and suffering brings about decay, death, and destruction for the Christian.
Na hiyo ndiyo neno la Mungu liko linasema ndani ya kitabu cha Waroma sura 12 mstari wake ule wa pili ambao inasema, toweni mili yenu iwe zabihu mbele za Mungu, kujitenga na dhambi na kujitoa katika kweli na haki, ili siku moja tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni.
Turn with me to 2 Corinthians chapter 11, if you will. Paul talks about this.
Wakorinto wa kwanza sura 11.
2 Corinthians chapter 11, verse 23 to 27.
Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari wake wa 23 mpaka 27.
Verse 23 reads as follows. Are they ministers of Christ? I speak as a fool. I am more in labors, more abundant in stripes, above measure, in prison more frequently, in death often. From the Jews 5 times I received the 40 stripes minus 1. 3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I was shipwrecked. A night and a day I have been in the deep, in journey often, in peril of waters, in perils of robbers, in perils of my own countrymen, in perils of the Gentiles, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the city, in the sea, in perils among false brethren, in weariness and in toil, in sleepiness often, in hunger and thirst, in fasting often, in cold and nakedness. Does that sound like celebrity Christianship to you?
Ndiyo neno liko linasema ndani ya kitabu kya Wakorinto, ile Wakorinto Wakorinto wa kwanza sura 11. Ndiyo neno la Mungu liko linazungumza pale, kama vile mchungaji anamaliza kusema, hata na mimi nikisoma utasikia yale yote iko sawasawa kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kiingereza. Ile 11 mstari wake ule wa 23 na mpaka na kuendelea, ndio iko inasema, kwa sababu nilipokea kwa Bwana nilivyowatolewa ninyi. So iko inaonyesha masakrifisi ambazo Paulo aliyopita ndani.
Turn back with me to 2 Corinthians chapter 6, where Paul gives us a little more insight of what this really means.
Wakorinto ule wa kwanza sura 6 utasikia vile iko inazungumzia Paulo, iko anazungumzia Wakorinto.
Starting with verse 7 of chapter 6 of 2 Corinthians, he says this: By purity, by knowledge, by long-suffering, by kindness, by the Holy Spirit, by sincere love, by the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness of the right hand and on the left, by honor and dishonor, by evil report and good report, as deceivers and yet true, as unknown and yet well known, as dying and behold we live, as chastened and yet not killed, as sorrowful yet always rejoicing, as poor yet making many rich, as having nothing and yet possessing all things. This is New Covenant ministry. This is gospel ministry. This is Christian ministry. This is church ministry.
Hii ni Injili, hii ni huduma ambayo Paulo ikuwa anazungumzia. Hii ni huduma ya maisha. Hii ni Injili au ni wapasha habari ambao Paulo ikuwa anazungumzia. Ikuwa anazungumzia juu ya huduma mbalimbali, ikuwa anazungumzia juu ya kazi ya Mungu, juu ya wale wanahubiri na juu ya kazi ambayo tumeitiwa kuyafanya kama vile Wakristo au kama vile watumishi wa Mungu.
Listen to 2 Corinthians 12:10. Paul writing again, therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Na hiyo Paulo njoo iko anasema kwa sababu hii ni ile wa Korinto, wale ambao kwa wanatufuata itakuwa wa Korinto wa pili sura 12 na mstari wake ule wa 10 ndio iko inazungumza hayo maneno ambayo inasema kwa sababu hii ni furahi katika samahani, kwa sababu ya hii ninafurahi katika udhaifu, katika matukano, katika mahitaji, katika mateso, katika tabu kwa ajili ya Kristo. Maana wakati ni mimi ni dhaifu, wakati ule ule nina nguvu. Amen.
Listen to Isaiah chapter 40, verse 28 to 31. He says, have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. Verse 29 says, he gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young man shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint, because their God supplies them the sufficiency they need to endure. Let yourselves be encouraged by that reality.
Hiyo ni Isaya ambayo iko inazungumzia hayo maneno ya kututia moyo ama ya kujenga, vile vile iko inazungumzia. Ni Isaya ambaye alipitia haya yote, naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatumiwa na Mungu, lakini alizungumzia haya maneno, amezungumzia kwa kitabu katika Agano la Kale pia na inazungumzia kwa Agano Jipya.
So the Christian does not lose heart because the outward is perishing. But secondly, the Christian does not lose heart because the inward man is being renewed.
Kitu cha kwanza, hatutapoteza mwelekeo au hatutavunjika moyo kwa sababu vitu vinajitokeza, maana sisi ni viumbe vipya, tumekwisha kuokolewa, tulishaka kubadilishwa, akili zetu zishaka kubadilishwa.
Look at the text in verse 15 of 2 Corinthians chapter 4. Yet the inward man is being renewed. What your Bible say? Day by day. So the outward is perishing day by day, but the inward man is being renewed day by day. You got to get your focus right to get your validation right.
Na ndiyo neno liko linasema kwa ile Wakorinto wa pili sura 4 na 11 yake, njoo iko inasema ya kwamba tunapitia shida kila mara, tena kila leo tunakuwa tunatiwa moyo au tunatiwa nguvu.
This is a reference to the new creation inwardly. He goes on to say later on in 2 Corinthians chapter 5 that we are new creatures. We are new creations in Christ Jesus. Old things are passed away, and behold, all things have become new. This happened the day that you got born again, when you were born from above, when the Spirit brought about and birthed new life in you, that was the new man being established, and that new man is being renewed day after day after day, but the outward man is perishing day after day after day. Here's the implication. Here's the point. Are you spending more time on your outward than you are your inward?
Hii hapa unapaswa kuelewa ya kwamba neno la Mungu liko linasema ndani ya Wakorinto wa pili sura 5 mstari wake ule wa 17, ambayo mtu akisha kuamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya zamani yote yamepita na sasa yote yamekuwa mapya. Na kwa hii usiku na mchana sisi tuko wapya na mawazo na akili yetu yote imekuwa mapya.
See, the reason why many of us who profess to be believers, if we're really true believers, the reason why we have no sufficiency, the reason why we're not able to be sustained, the reason why we're not steadfast and movable, always abounding in the toil of the Lord, is because we spend more time on the outside than we spend on the inside.
Kitu ambacho kinatupata kama vile shida sisi ambao tumeamini kusema kwamba sisi hatutajiwezea kitu na kututia ile mashaka, ni sababu tunaikalia zaidi sana vitu vya nje au mawazo ya nje, kuzungumza vitu havina maana, kufatana na vitu vyenye havina maana, kuliko tuingie kindani ndani ya kiroho, tutafakari matendo makubwa katika Roho Mtakatifu au ndani ya roho zetu.
See, the sad news, my brother and sister, is that people have been sitting in church all these years, rotten on the inside, jumping and shouting, running around, speaking in tongues, hallelujah, singing songs on the outside, dying on the inside, looking like they living on the outside when they are dead men, zombies walking.
Vitu mnapaswa kujua, watu wanaweza kuingia, wanaimba, wanaabudu, wanasema kwa lugha la ra ra ra, bale bote banaweza ingia na wanaingia kanisani, lakini wanakufa kimwili, lakini ile kimwili, ile umbo yao ya juu inatumika, lakini ndani hakuna kitu, walishaoza.
Listen to me, brothers and sisters. Think about this. Think about this. Everything that we are not able to do now because of the stay at home, because of we got to separate ourselves from one another, feeds only your outside, but everything that feeds your eternal, you still have access to.
Sikiliza ndugu mpendwa, hata ikiwa tuko kumanyumba, hii kitu wako wanaita shutdown, hii kitu ambayo imetuweka chini sisi wote, sio kwamba kwa sababu uko kule kunyumba kuna vitu vitabadilika, isipokuwa we mwenyewe kujibadilisha na kuamini na kufanya kazi ya Mungu kwa kweli na kwa haki. Bwana au dada yangu au mama, ungali yule yule, hakuna kenye kinabadilika.
But if your mindset is not right, then you will not find encouragement in a sea of fear. If your mindset is to be frustrated because your life has been turned upside down and inside out, it's because you are more focused on that which is perishing than that which is being renewed inwardly day by day and is eternal.
Ikiwa ulikuwa haukae katika ile madistraction au katika ile ungwana, mambo isiyokuwa ya kawaida ile ya nje, ikiwa wewe ulitoka kule na kutafakari mambo ya Mungu au kutafakari mambo ya kiroho, utakuwa mtu ambaye unakuwa uko unabadilishwa, unabadilishwa na unatia nguvu, unabadilishwa na unatiwa nguvu kila mara au kila leo.
The inner man, that new birth man, that new creation that has been made on the inside, that was birthed in you the day that you gave your life to Jesus Christ by faith and faith alone because of the grace of God, that inner man is being renewed every day when you properly feed it and nurture it with the word of God and the work of New Covenant Ministry.
Na hiyo utu wetu wa ndani, huyu utu wetu wa ndani ambao tuko nayo kwa leo, ikiwa tulikuwa tunatumikia Mungu, ikiwa tulikuwa tunaamini Na kufanya kazi ya Mungu katika kweli na katika roho. Hiyo itatuwezesha kukua wapya kila mara au kila leo na kukua na kuwekwa nguvu mara kwa mara.
There is the growth and maturing process of the believers that should be constantly being nourished and constantly be occurring while the physical body is daily decaying. The inner self of the believer continues to grow and to mature into the image of Christ day by day until the day that we see him face to face, and we shall be completely all that he birthed us to be in the future.
Na ikiwa uko mama au uko baba au uko mzazi na uko natumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, kitu ambayo utajua ni kuamini kwamba Mungu atakusaidia na utaendelea uko natumika. Utakapotumika unatumika mpaka ukifikia awamu ya kile kitu ambacho alituletea katika ulimwengu, kile ambacho alikuletea au ile wokovu ambao alituletea, mpaka tufikie mwisho wa dunia au mpaka tufikie wokovu wetu wa mwisho, yani tupate uzima wa milele.
What should we be focusing on as believers that is different than those who are not believers, even though we have this stay-at-home order, even though we can't go out, even though we can't meet the way we're used to meeting? Your new inner man, that new man, should still be being renewed, should be still be growing, should be still being nurtured, should be still being fed, even though we are scattered until we can gather again.
Kitu ambao utaweza kufanya au kama Mkristo ambao umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako katika kweli na katika haki, hata ikiwa tuko nyumbani, ikiwa tuko shutdown au ikiwa tumefungwa na hizi hali za magonjwa ambazo ziko, ambazo mnajua mimi sistahili siku apenda hata na kuzizungumzia au kuzitamka, ni kusema ukiwa tu uko nyumbani vile utabakia tu pale na ule utu wako wa ndani, ule Roho Mtakatifu ambao uliamini na uliamini kwa ndani, ataendelea iko anafanya kazi hata ikiwa hatuonane, hata ikiwa tutaonana, mpaka Roho wa Mungu atakuwa uko na atakuwa iko anafanya kazi pamoja na wewe, wapo nyumbani, wapo popote kwenye uko, mpaka kesi tutakaporudi fasi moja tena tunakutanana.
Our time is gone. We're going to pick up on this next week. I got some more good. It just get gooder and gooder as we go on. But we'll give the rest of you next week. Come back, tune in for part 2 next week. Father, we just thank you so much for this opportunity. We thank you so much for this privilege that it is to present the word of God to the people of God. We pray that they have not just heard the words of a man, but they've heard the words of God, that the Holy Spirit has illuminated these truths off the pages of scriptures to the inner man, the new man of each and every hearer. Do your work according to your will. May you be glorified as we are conformed to the image of Christ day by day. And may we not get lost in a sea and a season of fear, but may we find encouragement in the Word of God and what God has provided to make us sufficient for these things. These things we pray in Jesus' wonderful name. Amen.
Amen.